مسلما كنت وأبقى مسلما، تشهد الأرض بهذا والسماء. مسلما كنت وأبقى مسلما، تشهد الأرض بهذا والسماء.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, enyi ambao munawaunga jamaa zenu, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameulizwa ma huwa ahabbu al-a'mali inda Allah, ni matendo gani ambayo yanapendeza zaidi kwa Allah subhana jalla jalalu. Maneno haya alivyoulizwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, jambo la mwanzo al-imanu billah, kumwamini Allah subhana jalla jalalu. Qala, yule muulizaji akauliza, thumma ma, kisha kitu gani ya Rasulullah? Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akajibu akasema, silatur rahimi, kuwaunga udugu jamaa. Tazama, imekuja sehemu ya pili baada tu ya al-imanu billahi azza wa jalla. Thumma ma, kisha kitu gani kinachofuata? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, al-amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkari, kuamrisha mema na kukataza mabaya. Kisha yule bwana akauliza, ma hiya al-a'malu, ma huwa abghadhu al-a'mal, ma hiya abghadhu al-a'mali inda Allah azza wa jalla, ni matendo gani yaliyokuwa yanachukiwa zaidi kwa Allah subhana jalla jalalu? Akasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, abghadhu al-a'mali inda Allah azza wa jalla al-ishraku billah, amali yenye kuchukiza zaidi kwa Allah subhana jalla jalalu ni kumshirikisha Allah subhana jalla jalalu. Akafanya Mwenyezi Mungu anamshirika, Mungu ana mtoto, Mungu hana, Mungu kadha, Mungu kadha, akafanya anamshirika. Jambo la pili akasema thumma ma, kisha jambo gani? Akasema qati'atur rahimi, kukata udugu ni katika mambo yenye kumchukiza sana Allah subhana jalla jalalu. Thumma ma, kisha ipi? Akasema al-amru bil munkari, ni kuamrisha maovu, wanahyu anil ma'rufi, na kukataza mema. Wama aktharahu fi zamanina, wingi ulioje katika zama zetu. Mtoto anakatazwa kusoma Qurani, bali imefikia wengine wanakatazana hata yeye ana ugomvi na kaka yake, anasema nyumba fulani, anawaambia watoto wake, anawafundisha ubaya, anambia nyumba fulani msende, yule mzee mbaya sana msimwamkie, na nyumba fulani msiwatembelee, na watoto wa fulani msicheze nao. Akata udugu baina ya jamaa kwa sababu ya ugomvi labda umetokea baina yake yeye na mtu fulani, baina yake yeye na shoga yake, basi anaueneza ugomvi ule kwa watu wote ambao wamemzunguka. Haifawi ya jamaa, haya mambo hayafawi. Mtu inatakiwa amuogope Allah subhana jalla jalalu. Anakata udugu halafu anaamrisha watu kukata udugu. Subhanallah, tunamwomba Mwenyezi Mungu salama. Barakallahu fikum, faidika na mawaidha.
مسلما أحمل للناس الهدى، وكما عشت سأبقى مسلما. فاجعل اللهم مني مسلما، فاجعل اللهم مني مسلما.